Wewe vipi? Hmm? Wewe mpaka leo hujajua namna ya kutua?
Mkuu.
Hmm? Eh, kweli? Wewe ufundishwe mara ngapi?
Majipu mkuu.
Majipu yanakuzuia kutua? Jirekebishe kijana. Sawa?
Ndio.
Jirekebishe. Hatuna mchezo hapa. Hapa tunafanya kweli. Sawa?
Ndio.
Chukua kibuyu. Sawa. Nadhani tumekamilika.
Ndio.
Hapa leo tuna mambo matatu. La kwanza, nataka kuwafahamisha zile siku tatu za kusubiri nguvu ya kutoka kwa msitu wa MKURUDILU. La pili, nazungumzia kuhusu habari ya wewe Mama Tamika, mwanao ataolewa na huyu hapa.
Ndiyo mkuu.
Sawa sawa. Huyu ndio amechaguliwa, anaona atamfaa.
Sawa mkuu.
Wala basi tokee ubishi tena mwingine wowote. Sawa?
Sawa.
La tatu, kuhusu nguvu za msitu wa MKURUDILU. Ni nguvu ambazo zenye uwezo mkubwa uliojirundika na kukaa kwa muda mrefu, sio chini ya miaka 500. Tumeendelea kuzisubiri na pindi tukizipata hizo tutaendelea kuishi sana. Bahati nzuri ukoo wangu ndio kama hivyo umechaguliwa kupata nguvu hizo. Lingine ni kwamba panataka ipatikane kafara kupokea nguvu hizo. Kafara itatolewa katika miongoni mwetu au itatolewa katika koo zingine za nje. Sisi hatuna nguvu ya kubadili watakavyosema ya misitu ya MKURUDILU. Hatuwezi kubadili. Watakavyodai ndio hivyo vitakavyokuwa. Kwa hiyo tujitayarishe kwa lolote litakayotokea. Mizimu ya msitu wa MKURUDILU ndio itakayechagua kafara hiyo.
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Ingawa inauma lakini tuikubali. Ina faida kubwa zaidi. Hapo ndio tutakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kufanya lolote tunalolitaka. Naomba msiondoke na kinyongo wala na wasiwasi au na hofu yoyote, kwa sababu tumeendelea kusubiri na bado hizo siku tatu ni chache sana. Kwa leo mimi sina mengi ya kukwambieni, ila tu ni kwamba kila mtu arudi nyumbani kwake alikotoka. Tutaitana tena siku nyingine, tutafahamishana. Sawa?
Ndio mkuu.
Haya. Ruhusa mmepewa, kila mtu anaweza kwenda.
Wa nyumbani, wa nyumbani.
Tamika. Tamika. Tamika, nisikize kidogo basi. Naomba nisikize Tamika. Tamika.
Jamani!
Tamika, kwani tatizo liko wapi? Mimi nakupenda.
Mbona wewe king'ang'anizi wewe? Hmm? Hivi hauelewi eh? Haya masikio yako yana nini wewe usielewa? Au una masikio chini ya miguu? Nimeshakuambia sikutaki. Hebu elewa.
Sikiza Tamika. Sasa hivi yapata mwaka mzima na kufuatilia wewe. Yaani sio kama hao wanawake wengine siwaoni. Nawaona, lakini mimi nakuhitaji wewe.
Unanijua? Unajua nimetoka wapi? Unajua familia yangu? Mbona unajitafutia matatizo wewe? Hmm? Anayekukataa, kubali kukataliwa. Hujui nyuma yake kuna nini ama mbele yake kuna nini?
Matatizo ya familia yako, mimi mwenyewe si matatizo yangu. Wewe nikubalie tu matatizo yako, mimi nitayahendo. Eh? Tatizo kwani liko wapi?
Nahisi wewe sio mwelewa na huwezi kuelewa hata kidogo. Komalia hilo hilo unalolitaka wewe, lakini nimeshakwambia achana na maisha yangu. Niangalie vile.
Tamika.
Wa nyumbani, wa nyumbani.
Oya mwanangu, swala liloongea mkuu jana mimi na wasiwasi nalo sana.
Kwa kumuzi.
Mimi sielewelewi. Yaani swala mkuu mimi siafiki kabisa.
Wewe achana nalo, utakuumiza akili.
Sasa wewe fikiria. Nadunikia kwenye familia yangu mimi, eh? Au ndo mimi sasa. Inabidi nitolewe kafara, sasa itakuweje? Kwani nisiwe na wasiwasi hapo? Na sisi kwenye familia yetu tuko wawili tu. Wawili tu ndo tumebakia. Eh? Au mdogo wangu mimi atolewe kafara, sasa itakuweje?
Hebu nisikilize. Wewe nisikilize nikwambie. Unajua, sasa hivi ukifikiria sana utaumiza akili. Na ukizingatia leo usiku wa leo ndio naenda kufanya uchaguzi kwamba familia gani wataenda kuchukua kafara hiyo. Sasa unapoumiza akili hivi, huenda yani bahati kaangukia kwenu. Sasa usiwaze sana. Na ukiwaza sana utakuwa chizi. Afu mimi sijakuitia hicho, hebu nisikilize basi nikwambie. Vipi kuhusu Ana? Ana hapokei simu zangu. Ana hata message namtumia lakini
Shaanza kuzingua. Ah, wewe unaongea mambo ya mademu saa hizi na wewe, mimi nafikiria vitu vingine hivyo, baadaye itakuweje mimi nitolewe kafara, sasa itakuweje mjomba? Unaongelea mambo ya mademu saa hizi rafiki yangu. Wewe muda wa kuongeleana mimi nitanitoa wapi?
bwana mimi nikuitia kuhusu hicho cha Ana.
Mawazo wewe.
Kama imeshindikana basi mimi naondoka.
Naondokeje kiivo?
Kwa sababu ueleweki, unarudia mambo yale yale.
Keje kiivo? Lazima niwaze, wewe unawaza mademu, mimi nawaza vitu vingine, wewe unaweje?
Bwana mimi nakuacha bwana.
Unaondokeje?
Kama vipi?
Au sio? Wapi?
Baadaye.
Ah, MKURUDILU. He, mizimu ya MKURUDILU. Mimi mwenyewe naogopa. Nguvu tunazitaka. Nguvu tunazitaka mizimu ya MKURUDILU. Siku yenyewe ni leo. Kafara yenyewe tunaomba, naomba sana. Naomba sije kachukua katika ukoo wangu, sije kachukua katika jamaa zangu, sije kachukua katika ndugu zangu. Ah, mizimu MKURUDILU. Naombeni sana jambo hilo mlizingatie na mlione hilo. Kweli na shida nguvu hizo, lakini tuzifurahie, zisitutie majonzi tena, zisitutie majonzi, ila zitupe furaha nguvu zenu. Tumesubiri muda mrefu na sasa zimepata bahati sisi, nataka kutupa hizo nguvu. Ingawa wote pale wameondoka na majonzi, wana hofu. Saidieni wakulu, saidieni wakulu, saidieni sana, na nawaomba sana, nawaomba sana. Hakuna mengi sana leo. Funua. Leo ndio ile siku Kila mmoja ataweka nguvu zake humu, na kila mtu itabidi aje kugusa hivi. Utakapogusa humu ndiyo kafara siku tatu itakapotokea. Kwa hiyo sasa kila mtu inabidi aje kugusa hivi. Tunaanza kule. Mimi nimekuona. Mizimu imekubali, unaona? Sawa. Mizimu inakujua. Na wewe mama mwenye mtoto, mizimu inakuona ndio inakujua. Tarisi mambo mazito sasa. Haya. Wewe ndio utakayeshika mikoba baadaye. Haya, kaa hapa. Mizimu inakupenda sana wewe. Sawa. Jambo la kawaida. Wala usio na hofu yoyote. Alafu wewe nyota yako nzuri sana. Mizimu inakupenda. Sawa. Ni vijana wachache wa kiume wenye tabia kama hiyo ya kwako. Na wewe jiangalie sana. Unaitia kila siku hujui, eh? Unaweza kuwa kafara, lakini sio lazima. Mmewaona ndio hawa. Haya. Kuwa nguvu. Sawa. Leo hakuna mengi. Ni hayo tu ndio niliwaitieni. Kwa hiyo sasa tusubiri jibu kutoka katika mizimu. Umeelewana?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Sawa sawa. Msiwe na hofu sana kuhusu hili. Linalotokea ndio hilo lililotokea. Na kila mtu litamtokea, na kila mtu litambidi, na kila mtu litamhusu. Wala msiwe na wasiwasi na hilo. Funika. Nzuri sana. Kwa hiyo leo 1, 2, 3. Leo tutaondoka bila nguvu zozote. Nguvu zetu zote tumeziacha hapa. Nguvu zetu zote zitakuwa zimebaki hapa. Na wala msitumie nguvu ya ziada. Kama ninavyosema, msitumie nguvu za ziada. Hapana. Msubiri baada ya siku 3 kila mtu atakuwa na nguvu zake. Haya, kila mtu anaweza kurudi alikotoka. Hakuna zaidi ya hapo leo.
Sawa mkuu.
Ndio mkuu. Narudi utafika tu. Mwenye mbali atafika, mwenye karibu atafika.
Wa nyumbani wa nyumbani
We Tamika. Tamika.
Be mama.
Mbona hivyo? Tangia uje uko mpole mkimya vipi?
Mama, yule kijana bado anaendelea kunisumbua.
Mwika wewe?
Ndiyo mama, ni Mwika.
Hivi yule kijana anachonitafuta mimi ni kitu gani? Bado tu anakusumbua?
Ndiyo mama. Najitahidi kumkwepa lakini hataki kunielewa.
Sasa tulia. Yule hanijui nitakachomfanya. Dawa yake ipo jikoni, nitamuonyesha. Dharau naona zimezidi. Anachokitafuta atakipata.
Lakini mama, si uachane naye tu.
Niachane naye?
Mbona umekuja kuniambia?
Wewe ni mama yangu.
Ehe.
Kinachonitatiza lazima nikwambie.
Na wewe ni mwanangu. Na mimi kinachokusumbua wewe na mimi kinanisumbua.
Lakini mama, wanaume wote ndio wapogo hivyo. Lakini sio ufanye hivyo unavyotaka kufanya wewe.
Nitafanya ninavyotaka mimi. Dharau zimezidi hapa mtaani. Siku tatu wala sio nyingi. Siku tatu sio nyingi. Nitamuonyesha mimi ni nani.
La mama, sio vizuri.
Wewe utaona kama sio vizuri ama ni vizuri.
Achana nao.
Wewe tulia. Hiyo kazi imefika hapa, hanijui, ataenda kuhadisia kwa wenzake. Tena usinivuruge, ushaniletea mashtaka. Kwa hiyo tulia. Ungejua ungekaa nayo mwenyewe kimya kama unayamudu. Lakini umeniletea hapa. Mwali tulia. Nitakachomwonyesha dunia nzima atahadisia. Maana nimechoka na dharau za vijana wa humu mtaani. Nimechoka. Nitaanza na mmoja mmoja.
Mama
Anaanza yeye.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie.
We Zero! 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 Yaani mtoto huyu, yaani akirudi leo huyu nitamkomesha. We subiri tu kwanza arudi. Ah. Bado hatajaosha hivi vyombo. Ah.
So swala mwanangu, bwana nini tutalikamilisha tu hilo.
Simama, simama, simama. Simama wewe.
Hilo talikamilisha hilo.
Nisubiri. Unanikimbia nini?
Wa, subiri kwanza.
Njoo, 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 njoo. Hebu toa simu yako kwanza, toa.
Oa, subiri kwanza.
Hey!
Nimekutana na mama mkwe, ngoja kwanza.
Leta mama mkwe gani? Leta. Mimi mkwe wako. Nishakukataza usimfuatilie mwanangu. Na bado husikii. Alafu saa hizi unasema ngoja niongee na mama mkwe, mimi mkwe wako.
Sasa wewe hivi ukiniangalia mimi siwezi kuwa mkweo? Eh?
Nikikuangalia kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka uwe mkwe wangu? Mara ngapi nishakukanya sitaki ujinga wako. Sasa kinachofuata, familia yako itakuja kujuta.
Yaani mama mkwe bado unazidi kunitisha. Mimi ni mkweo, usinitishe bwana. Yaani tuheshimiane kabisa. Wewe ni mkwe na utabaki kuwa mkwe wangu.
Unaulazimisha huo ukwe.
Ah. Na inaonekana wewe, wewe unaonekana wewe ndio chanzo cha kuharibu mapenzi yangu mimi na mwanao.
Sasa ili mimi na nitayaharibu.
Hauwezi.
Nitakufanya vyovyote vile.
Hata miaka 3 mwanao nitamfuata.
Mimi wewe kwa ngumi kwanza uniwezi? Kwa hapa uniwezi?
Mama.
Wejichekeshe.
Sasa
Poa.
baridi baadaye.
Ah, sasa
Kesho nitakuja.
ndio wahi sasa kucheza mpira kesho. Mechi kesho njoo wahi.
Baridi si unaelewa?
Ehe. Kumbe ndo naye niharibia mwanangu eh. Umetoka wapi saizi na mwanangu?
Kucheza mpira.
Saizi?
Sasa hivi ndio.
Eh, nenda kule unaniharibia mwanangu, toka kwenu. Wewe ndo unaniharibia mwanangu, nenda kule. Na wewe kaoshe vyombo. Kaoshe vyombo vile pale, muangalie kwanza. Kaoshe vyombo huko, muone. Osha vyombo hivyo hapo. Muone kwanza.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie.
MKURUDILU. MKURUDILU. MKURUDILU.
Karibu. Karibu.
Rudi tena.
Karibu.
Za saizi.
Saa salama. Hali yako?
Sijambo, za kwako?
Saa salama. Karibu.
Asante.
Karibu, kaa hapo.
Karibu mama, karibu.
Asante.
Za huko?
Za huko nzuri, za hapa?
Ah, salama salama tu.
Ujio wangu hapa. Mimi nimechoka kutukanwa, kuzalilika, watoto wadogo wananitukana matusi kedekede. Kilichonijia hapa, nilikuwa naomba hizo siku tatu mzee wangu ni nyingi sana. Naomba japo unipunguzie. Nimechoka na dharau za mtaani. Siku tatu ni nyingi sana mzee.
Sawa. Siku tatu zilizotolewa na siku tatu nilizowapa haziwezi kubadilika, wala haziwezi kupunguzwa wala kuzidishwa. Na ninaomba sana, sijaribu kutumia nguvu ya ziada. Mwenye kujaribu kutumia nguvu ya ziada anaweza akapata hasara au akafa. Kwa hiyo siku tatu nilizopewa ni hizo hizo. Kubadilika sio rahisi. Inakubidi mvumilie. Hao wanaotukana, hao wanaodharau, baada ya siku tatu ndo watajua kama nyinyi ni vipi. Na hapo hapo ndo mtatumia nafasi hiyo kuwajua kwamba hawa wako hivi, hawa wako hivi, kumbe hawa tukiwa hivi wanakuwa hivi. Kama mkiwa na nguvu moja kwa moja watawaogopa na hawezi kuwajua, hamwezi kuwajua wakoje. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hizi siku tatu zilizotolewa ni hizo hizo. Hawezi kubadilika mama. Sawa? Jaribu kuvumilia tu, zitaisha. Hata mwezi ukiwa kutolewa huwa naisha. Kwa hiyo lisikusumbue.
Haya, manake ombi langu ni hilo tu. Kasema nije nimuombe mkuu, pengine japo atazipunguza dharau ziishe mtaani.
Sio haraka hivyo, wala usio na haraka. Zitaisha tu. Zitaisha siku tatu na dharau zitaisha. Na watakujua wewe nani vile vile. Sio na shaka. Sawa mama?
Sawa mkuu.
Haya, asante sana.
Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Asante.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu.
Sema yule. Unajua wa kumkanda, unajua yule wa kumkanda mwanangu namkanda.
Yaani yule pale yule tukimkamata yule tunamgia kwanza adhabu moja ya hatari. Sababu yule mimi nimeona kumbe ana shida sana na sisi yule. Ila mdogo wangu Kibiti, wewe usiwaze, yule mwenyewe si unajua mtu mweupe tu, yani nasumbui na kila kitu.
Yaani yule pale mwanangu tukimkamata mafuta ya pidili, ya pidili.
Yaani yule pale yule yawe mengi, baby care juu. Sababu gani? Maki analeta dharau mtoto mdogo.
Sema wewe usirudi, usirudi huku nasema usirudi.
Na kimbilia kwenu huko huko. Utakuja tu pande hizi afu utaona lazima vikuelemee.
Ndio.
Wewe usiwaze.
Yaani wewe usiwaze mwanangu, tuondoke.
Kibiti, tuondoke.
Mtoto mdogo tu yule.
Tena yule mtoto mdogo sana yule.
Mtoto mdogo sana.
Tena.
Hebu nisikilize basi, lakini mbona unafanya hivyo lakini?
Nakusikiliza nini?
Sasa wewe unaondoka vipi sasa? Unaondoka nini? Unaondoka mimi nimefanya nini sasa?
Zunde, nakusikiliza nini? Nini?
Lakini mimi na wewe si tuliongea.
Tumeongea nini? Kipi tulichoongea mimi na wewe? Zunde, sikupendi. Usinifuatilie, niache niende na maisha yangu.
Nisikilize basi. Hayo ni mambo ya kuongea, lakini unapoongea maanake barabarani ndo ni kitu gani lakini? Eh? Masira, unafanya nini sasa?
Wewe kipi ambacho usichokijua cha ajabu? Sitaki, niache niondoke na maisha yangu.
Sikiliza bwana, usifanye hivyo afu kuna watu kama mambo haya ya kuongea tukaongee ndani. Unajua mimi kuna mambo yangu nasikilizia hela. Nini unafanya lakini? Nisikilize basi. Mbona unafanya hivyo lakini? Angalia basi.
Wewe nilichokwambia sitaki.
Nisikilize. Mimi na umesikia? Yaani sikia basi, hebu mbona unifanyia hivyo?
Hivi wewe mbona unanifatafata kote huko tumetoka? Unataka kunifatafata? Sitaki, sikutaki Zunde. Hujui kukataliwa?
Masira, unajua mimi nakupenda sana.
Unampenda nani?
Lakini mbona kuwa basi vumilia kidogo basi. Nisikilize basi tuongee. Haya mambo gani ya kuanza kuondoka alafu mimi sikuelewi unajua.
Nikusikilize nini?
Sasa mimi na tunaenda kuongea nyumbani hapa barabarani tunaongea ina tuwape faida watu au
Si nishakwambia sikutaki. Hivi wewe hujui kukataliwa? Sikutaki.
sasa
Mbona king'ang'anizi?
kosa langu mimi ni nini? Uniambie kosa basi nijue.
Sikutaki. Na laiti kama ungekuwa unanipenda wewe ungetoa miguu yako ukaenda nyumbani kwenda kujitambulisha. Ila kama wewe unipendi, acha niende. Watakaonipenda ndio watakaoenda nyumbani.
Na kitu ambacho wewe hujui, mimi kesho ndo nilikuwa nataka niende kwenu nikajitambulishe. Sasa mambo gani ya kuongea huku barabarani tuwape faida watu wakati hii ni mambo ya kuongea ndani mimi na wewe?
Sikutaki tena, ukome na usinifuatilie.
Leo ndo unaniambia hivyo mimi kweli?
Nisikwambie wewe kama nani? Kama nani? Nakwambia koma.
Masilo unaniambia mimi kweli hivyo? Leo.
Koma.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Vipi mjomba?
Bali.
Freshi.
Naona upo katika harakati zako hapo.
Si unaelewa? Bado tunatafuta hela za vocha.
Mjomba bwana, mjomba. Ah. Vipi lakini?
Freshi.
Naona upo katika mambo yako ya cha cha. Yaani kazi hizi mimi ndo nimezikataa kabisa yani. Yaani kiukweli kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Mimi nakaa hapo tu nyuma hapo, na hii ndio filamu yetu yani ndio tumepangisha, lakini da hii kazi hata siielewi. Sijui hata kuchomelea. Ah, hii kweli hatari. Ila ipo siku nitajifunza tu mjomba.
Sawa mjomba.
Ila mjomba kuna swala hivi. Kiukweli mjomba, Tamika ananisumbua sana. Ananichanganya sana Tamika. Kiukweli yule mwanamke mimi nampenda, ila lakini anachonifanyia sio kweli.
Sasa mjomba, bado tu unang'ang'aniana na yule mwanamke.
Ndiyo mjomba, nipo naye.
Sasa Tamika mwanamke gani yule kumpenda? Haeleweki, yupo yupo tu. Juzi pale nimekuona umepita kwa macho yangu na kuona unasukumwa, anakunyanyasa. Huyo huyo Tamika.
Sasa bwana mjomba, pale ulikopo wapi pale? Maana naona yani unachokiongea yani hicho hicho, wewe ulikopo wapi pale?
Sisi tulikuwa pale wawili tunaona mmepita. Si ndio yule alivaa nili suruali ya njano?
Sasa mjomba pale si ungetoka kidogo yani pale, yani ungetoka tu ungekuja yani unisapoti pale ionekane kwamba yani kuna kauzito kidogo.
Hamna.
Ah, ila mjomba bwana.
Yule sio mwanamke yule.
Ila kiukweli mimi pale bwana lazima nioe.
Ah, mjomba yule sio mwanamke. Yaani yupo yupo haeleweki.
Ah, sasa hapo mjomba tunapoelekea hapo tutakuja kukosana hapo. Ukitaka tugombane, yani useme niachane naye.
Yaani mwanamke sio kukunyanyasa vile, anakusukumiza mbele za watu. Naye kabisa una mimi nisingeweza kuvumilia mjomba.
Haya mjomba, kama unaona kama mimi ninachokifanya ni kitu cha kipumbavu, fresh, lakini mimi katika nafsi yangu naona kama anafanya kitu tu cha kawaida, yani kitu tu cha kawaida katika nafsi yangu. Yaani kwa kunifanyia mambo yote hayo mtaani nini na nini, lakini nampenda.
Sawa mjomba, mimi nakusikiliza wewe tu.
Haya mjomba, mimi ngoja basi niende hapo, niende ndani hapo, alafu tutakuja kuongea baadaye mengine.
Wewe fresh. Sisi bado tupo hapa.
Wewe endelea na kazi tu, lakini na mimi mwanangu kuanzia labda yani kuanzia muda mwingine hapo mimi nitakuja kuifanya hii kazi. Nataka unifundishe vizuri. Hivi bwana mjomba.
Usiwaze mjomba. Kwaje mjomba?
Kama kawaida. Fresh. Nipo hapa ndani hapa.
Haina noma.
Sipati usingizi nikikumbuka nilikotoka Georgina, siku ulioondoka uliniacha nalia na majonzi, sipati usingizi.
Ndugu yangu. Ah, mambo gani za wapi hizo ndugu yangu? Mambo gani hayo? Ina maana unisikie au? Yaani mimi muda wote nakuita ndugu yangu, wewe umejinamia. Na maana unioni au? Ah, unioni?
Wasikiza mwanangu, mimi sina muda wa kuona mwanangu. Mimi nina mawazo yangu kibao mwanangu. Yaani nina mawazo kibao hivi, kichwa changu kinaniuma mpaka sasa hivi yani. Alafu unakuja mtu tunastuana, mtu upo kwenye stress, unaweza kumuua mtu babu.
Sasa kwani kukuita kwani kuna tatizo ndugu yangu? Mimi nimekuita ni kwanza mimi nimetoka huko naenda zangu maskani. Unajua mimi nakufahamu vizuri very well ndugu yangu eh. Wewe umekaa hapo umejinamia na ni mimi nilivyotoka huko nikajua kabisa wewe hauko sawa. Kisaikolojia na kuona kabisa hauko sawa ndugu yangu. Kama kuna tatizo tuelekezane, tuambiane ndugu yangu. Wewe ujue ndugu yangu, mimi ninavyokuona kabisa wewe hauko sawa. Kuna tatizo?
Wasikia mwanangu. Mimi shemeji yako asubuhi tumegombana kaondoka. Kwa hiyo nimetafuta, yani mpaka sasa hivi sijamuona. Si umenielewa? Kwa hiyo unaona kama yani nimetafuta mpaka nimechoka, naona kichwa kinaniuma sasa hivi. Ndio maana nimetulia kwanza hapa kidogo niingize vitu vingine vipi. Ila kichwa kinaniuma sana mwanangu. Kwa hiyo yani unanichanganya, unapoongea, yani unanichanganya. Ndio maana nakwambia hebu niache kwanza mwanangu.
Sasa nakuchanganya vipi ndugu yangu? Mimi nimekuja hapa nataka tujue kuna tatizo gani? Alafu unamtafuta yule mtu mzima eh? Sasa wewe kama yeye ameondoka kwani vipi? Kuna tatizo? Mmegombana? Mmegombana? Na mimi najua tu yule, mimi kila siku nakwambia yule mtoto huwezi kumtunza wewe. Huwezi kumtunza yule mtoto. Na nilijua tu lazima mgombane, nilijua tu, nilijua. Sasa cha kufanya yeye ameondoka, kwa umeenda.
Mimi kwa sijulikani, yani hawanijui kabisa. Na ndio nilikuwa nafanya mpango ili siku hizi hizi niende. Lakini wewe unajua michongo yetu mwanangu. Yule mtoto kaondoka kwa sababu anataka kuolewa na mimi mazingira yangu unajua kazi zetu. Leo umepata, kesho umekosa. Sasa hiyo yeye mambo ya barua, sijui mahali, sijui na nini, tunaishi kwanza lakini oya. Yaani wewe mwanangu yani sikia wewe ulikuwa unaenda?
Mimi nilikuwa naenda maskani.
Mwanangu hebu nenda kwanza. Mimi nitakutafuta.
Mimi niende?
Mimi nitakutafuta mwanangu, wewe nenda basi.
Mimi nisikilize basi kwanza. Usiseme mimi niende. Alafu mimi nitaondoka ujue. Unavyoongea hivyo mimi nitaondoka zangu. Alafu nikishaondoka zangu najua wewe utanitafuta. Eh? Mimi nakuuliza hapa, ukae chini tujue tunafanyaje, unaniambia niondoke. Mimi najua yule utanitafuta na yani wewe likitokea na kutokea usije ukanitafuta mimi. Tena, yani likitokea full stop mimi nimemaliza.
Babu wewe nenda bana.
Babu utakuja kunitafuta wewe, utakuja kunitafuta.
Wewe nenda babu.
Na tena likitokea la kutokea usije ukanitafuta yule. Nakwambia kabisa. Full stop mimi nimemaliza. Naondoka zangu.
Wa nyumbani wa nyumbani
Kurudi visa vya mapenzi vinawatesa,
msitu wa MKURUDILU,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa MKURUDILU. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja na zinjia.
Afadhali nimekukuta kipenzi.
Vipi tena?
Hivi mwanaume ananitakia nini mimi? Nishamwambia simtaki, anataka nini?
Kwanza umwacha.
Nimemwacha huko.
Sikia mpenzi wangu nikwambie sawa. Yaani hichi kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi ndio hichi yani, sawa? Yaani sikia, yule pale sasa hivi nishakwambia achana naye. Ana issue yoyote, sawa? Kakuumiza kweli mpenzi wangu. Alikuwa anakupiga?
Ndio.
Pole. Sasa sikia, leta ile begi. Yule achana naye, twende tuko tukazungumza kwanza. Sija akajua cha waganga wengi wasija akapita akatuona. Twende kwanza hivi, sawa? Pole sana, amekuumiza kweli.
Mbala,
Sema sema. Sema sema.
mwenzio mimi nina wasiwasi
Sasa nini?
kuhusikana na nguvu ile tulotuma huko.
Tuma.
Nina wasiwasi kweli kweli hasa.
Nini? Sasa.
Majibu yatakayokuja sijui itakuwaje tu kwetu sisi.
Basi, ndio wasiwasi wako. Sio na shaka. Sio na wasiwasi yote. Zile nguvu ni nguvu tunatuma sisi wenyewe na ni nguvu za mizimu, haziwezi kurudi kwetu. Zikienda za kwenda kwingine kwenye ukoo mwingine mwingine huko. Hapa kwetu haziwezi kurudi. Hazisogei tena zile. Zile zimeshapelekwa kule, basi. Zikirudi zile zinakwenda huko kwingine. Wala usio na wasiwasi kabisa. Unasikia mke wangu?
Sawa sawa. Lazima hofu lazima iwepo kwa mzazi, si unajua?
Basi usio na hofu yoyote. Ile kafara yake ikirudi haiwezi kuja kwetu. Kafara ile ni ya huko huko. Nitakwenda kwingine huko, sisi haiwezi kutufikia hapa.
Sawa.
Hata kidogo, haiwezi kutufikia hata kidogo. Hilo lisikusumbue. Ila mimi nilikuwa na wasiwasi na huyu Masile huyu. Huyu Masile huyu ndio sijui yuko wapi. Masile ndio sijui yuko wapi. Kweli. Sasa cha muhimu sana kumpata Masile. Kwa sababu Masile ndio kile kibuyu anaweza kukibeba huyu. Lakini yeye haonekani mtu wenyewe. Zurura zurura kweli kweli.
Tajitahidi atapatikana tu.
Jitahidi. Mimi naona ungejaribu sasa kumtafuta wewe. Maanake mtoto wa kiume na mtoto na mzee wa kiume. Mtoto wa kike na kinyinyi na mama wanawake. Naona ungejaribu na kutumia mbinu zako kupita pita, kuwauliza uliza wenzako huko. Labda unaweza kusikia yuko sehemu fulani. Tukaenda hata kumvamia, kumkamata, tukamrudisha hapa. Tukajua tufanye vipi. Kuliko kutokuwa naye moja kwa moja hivi ni hatari sana. Unasemaje mwenzangu?
Kiukweli, kwa sababu mpaka sasa hivi sijawa na uhakika yuko wapi. Kama hivyo ulivyoniambia, nitajitahidi na mimi nipite pite kwa wenzangu na vijana wenzie, nende nikawaulizie ulizie, huenda wanaweza wakaniambia yuko sehemu fulani.
Jitahidi. Pita. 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 Jitahidi sana.
Nikimpata itakuwa vizuri na nitakuja nitakufahamisha, utajua.
Tukamkamate siku hiyo hiyo. Tukamkamate siku hiyo. Wala hatuwezi kufanya utani hata kidogo. Hata kidogo. Kwanza anaweza kuja kutia aibu huyu. Anaweza kuja kutia aibu hapo. Unaweza kumwona kaja na litumbo hapo. Unajua vijana.
Na umri ndo, na umri unakubaliana nayo hayo.
Unaweza kuja jitahidi hapa kuna matatizo, ni kumtafuta tu tumpate.
Tajitahidi
Hivi baba, yani kila siku mnahangaika kuhusu ndugu yangu, ndugu yangu.
Karibu. Ndio.
Nilisheni mimi.
Mama yangu, hivi ni vitu vinakwenda kwa nyota, vinakwenda kwa mipango yake. Eh? Sio kitu tu basi upewe wewe mwenyewe. Kile kitu ni kimempenda yeye au nyota yake inakwenda na yeye.
Hivi baba, mimi nishawaambia nilisisheni mimi, mnamkazania ndugu yangu. Angalia mpaka leo hayupo mundani.
Hilo sikusumbue. Umesikia? Kwa sababu vile vitu mama yangu vinakwenda kwa nyota, uzito wa mtu. Huyu ndio kinachomfaa yeye kutokana na nyota yake, kimempenda yeye. Unaona? Wewe kama utakipata kitakusumbua.
Baba, leo ni siku ya ngapi ndugu yangu hayupo nyumbani?
Ndio.
Au labda ni mwezi wa ngapi?
Ndio.
Yaani vitu vingine simple, ndugu yangu hayupo, nipeni mimi.
Sasa mama yangu, kwa wewe sijui kama utakiweza.
Kwa nini sikiweze?
Hatupendi tukupe kitu kikutia hasara. Eh? Kukupa kitu kikutia hasara haiwezekani. Kitu kama kile kinafaa apewe mtu ambaye kitamletea faida. Kitamletea faida.
kweli kabisa, maana mtu kitu chenyewe hicho kina uzito fulani.
Sio? Wewe uju kina uzito wake.
Sasa hiyo tunakwenda nayo tuangalie itakuwaje.
Itakuwaje kumpa huyu? Kwa sababu huyu tunaona kwamba ndo ataelekea kwenye kitu chenye kilivyokuwa kizito.
Sawa sawa.
Mama, naomba uongee na baba.
Be? Ndio.
Mimi nataka nilisi.
Sawa.
Haya, tajaribu mama yangu.
Tafanya.
Basi tutajaribu, tutampa tu chochote cha kumsaidia, angalau cha kumpa tu basi.
Eh? Ili mradi tuondoe ishara huyo anaing'ang'ania. Lakini kile kiwezi kile.
Sawa sawa.
Kile kitu kizito sana.
Na naona kama tunapata shida pia na sisi wazazi kufikiria fikiria tu kila siku hayo hayo.
Hayo hayo. Ah.
Hodi. Oya Kasambi. Hodi.
Oya vipi?
Fresh mwanangu, niambie.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu, mbona hivyo?
Kwa mzee nakuita mara tatu zote uko ndani. Wewe ulikuwa unafanya nini?
Swala la kuwa unafanya nini? Ah, usijali, tunajua chumbani kuna vitu vingi vya kufanya. Vipi niambie?
Okay, sawa. Mimi unajua, wewe unanijuaga mimi sio mjaji wa asubuhi asubuhi sehemu za watu kama hizi unajua. Japo wewe ni mwanangu nini unajua. Mwanangu mimi nimezingwana na shemeji yako. Nafikiri unamjua.
Kama siko sema sile.
Sawa.
Au kuna mwingine tofauti na wewe?
Angekuwa mwingine ningeshakwambia lakini ndo mwenyewe. Unajua nimekwaruzana naye kidogo tu asubuhi. Kachukua begi kaondoka. Umeona? Sasa nikasema sio kesi, ngoja niende kwa mwanangu labda amemuona labda unajua.
Swala la kumuona mimi nafikiri sijamuona, sawa, lakini kwa mimi ninachokiona ndugu yangu, kwa ushauri wangu tu. Unajua bwana wanawake sasa hivi hawaeleweki, sawa? Na kama hawaeleweki, kuna kitu ambacho nakiona ambacho kipo hapo. Kuna kitu anakitaka shemeji afu wewe huna. Kama sio pesa, basi yule binti anataka umuone, umweke ndani. Na kwa ushauri wangu tu haraka haraka tu, labda nenda kwao kamwangalie. Mimi kwangu hapo haipo kwa sababu mimi sio mjomba wake wala kaka yake. Mimi mazingira yangu tunaona mwanangu.
Ah. Oya. Uko kwa wenyewe hanijui, yani ukweli wenyewe hanijui, hanitambui. Umenielewa?
Huo ndo mwanzo wa kujulikana mwanangu. Kwa nafikiri kwao binti wao umuone, wanafikiri wanajua yuko kwa nani. Wewe ukienda ndo unajua kumbe mtoto wetu yupo kwa ujamaa. Na ndo mwanzo wa kujuana.
Lakini sasa kuna process ambazo unajua unapoenda ukweni lazima kidogo utume mtu mkubwa.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sasa mimi naendaje? Yani naenda tu, yani naenda kama naenda kuoa au naenda kama mpenzi. Maana hata unajua kuna vitu vinafuata misingi. Umeona?
Sasa kuna vitu ndugu yangu naviongea kama hujisikii. Wewe huna ndugu. Sawa, huna ndugu, huna wazee, nani majirani pia wazee hamna. Au uongee na watu vizuri. Hili ni swala kama umetambua anahitajika watu wazima wanapatikana. Sio lazima mtu mzima azaliwe tu na familia yenu. Kuna wazee wengi wa kuwafuata mzee. Hilo ni swala la heri. Yaani ushauri wangu fupi kwamba nenda tu kwao. Mimi hapa kwangu sidhani hana mazoea kuja kwangu.
Poa poa mwanangu.
Haina shida ndugu yangu.
Haina noma.
Yaani mimi ushauri wangu ndio huo ndugu yangu.
Mimi nitakusheki mwanangu next time nini fresh tutaongea.
Au si?
Okay, duo mwanangu.
Wangu napenda sana. Hiyo kumuulizia kwa ni kwao hapo. Sio janja ndio tunakula.
Vipi, kashaondoka?
Ah, kashaondoka boya yule.
Ah, achana naye kipenzi, njoo ndani.
Da. Hamna shida, vitu ndio navitaka mimi.
Mamwika, Mamwika, na maana unajifanya jeuri kama mwanao au? Ninapokuita usikie. Naongea na wewe, na wewe jeuri kama mwanao. Nimekutana na mwanao, nimempa makavu yake, majibu aliyonijibu kama mmefundishana. Sasa ninaomba umkanye mwanao, sitaki amfuatilie binti yangu. Sijui umenielewa?
Sasa mimi na mwanangu na mwanao yananihusu nini?
Wewe ni mzazi wake,
Yale ni mapenzi yao. Mwanao ni mtoto wa kike, mwanangu mtoto wa kiume. Sasa yananihusu nini mimi mapenzi yao? Kwani wewe hupendi mwanangu kuwa mkweo?
wewe ndio unataka hivyo, mimi sitaki. Yaani ninasisitiza sitaki mkanye mwanao. Baadaye usije ukajuta, utalia. Nitakachomfanya mwanao Unanielewa? Sasa wewe sema tu watoto wa kike wa kiume wewe upendi. Mimi sipendi. Kaa chini na mwanao umwambie sitaki. Sitaki hata kumuona sura yake. Sawa?
Basi shoga yangu nitaenda kumwambia.
Sina ushoga na wewe. Sina ushoga na wewe.
Nitamkanya shoga yangu.
Pita hivi nipite vile, sina ushoga na wewe.
Wa Mkurudilu waishio majasiri, msitu wa Mkurudilu, visa vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa Mkurudilu,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa Mkurudilu. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja nazi njia panda. Hizi nazo ni chuki za wazazi.
Asante. Mamo.
Hali yako?
Ah, salama.
Kwema?
Ah, kwema kabisa. Ah, asante.
Karibu baba.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, asante za hapa.
Salama, za huko?
Ah, huko kwema kabisa. Mimi bwana nimekuja. Nimekuja kumuulizia yule mwanao yule.
Mwanangu
Yule anaitwa Masile.
Masile?
Faza.
Wewe ni nani wake?
Mimi hapa mimi nilikuwa yule pale yule. Nilikuwa nakaa naye yule sasa.
Unakaa naye?
Nilikuwa nakaa naye.
Kwa hiyo hawa wake
Mimi ndo nilikuwa ndo maana nimekuja nikujitambulisha leo mzee.
mikono mitupu tu hivi, wewe mwenyewe peke yako unakuja kutambulisha?
Sasa mzee ndo yani
Ehe, haya niambie sasa yuko wapi?
mimi mwenyewe tuligombana asubuhi, tumepishana tu kauli kidogo, kachukua begi lake kaondoka. Ndo maana nikasema nije hapa nimuulizie kama labda akafika nyumbani, maana hapa si nyumbani kwao.
Sasa wewe unakuja kumuuliza hapa kama nani? Nisubiri kidogo. Angalia. Kwa hiyo bwana ndio uko na mwanangu. Kwa hiyo wewe ndio unakaa na mwanangu.
Hamna mzee, mimi nilikuwa siishi sikai naye. Yaani mimi hamna mzee kweli.
Sio sababu ulikuwa unakaa naye? Wewe sio sababu mmegombana asubuhi.
Mimi hapa umeona mimi hapa
Mimi mwenyewe namtafuta huyo. Kwa hiyo wewe ndio uko na mwanangu.
hamna mzee.
Yuko wapi?
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namtafuta,
Wewe unasema kama mmegombana leo. Kwa hiyo siku zote uko naye.
ndo maana nimekuja hapa mzee kukuona.
Mimi naona twende kaonyesha mwanangu.
Sasa mzee mimi mwenyewe sijui alipo.
Twende kaonyesha mwanangu. Siku zote uko naye wewe. Bila kugombana ungekuja hapa.
Hamna mzee,
Twende kaonyesha mwanangu bwana.
kweli mzee.
Twende bwana.
Kweli mzee. Mimi ni
Bwana twende kaonyesha mwanangu. Mimi kama ni chungu mzima. Wewe ushakuja kujieleza hapa kwa wewe. Twende kaonyesha mwanangu. Hai, twende bwana. Twende. Wewe. Cheni. Utaona? Chenzi.
Wa nyumbani wa nyumbani
Alafu huyu mtoto wa kike
Mkurudilu,
wakumusie, wakumusie,
Mkurudilu,
wanajileta sasa wenyewe.
wa nyumbani wa nyumbani
Tamchinja mtu mimi.
Mkurudilu,
wakumusie, wakumusie.
Mkurudilu. Kuna nguvu za asili, msitu wa Mkurudilu, waishio majasiri, msitu wa Mkurudilu, visa vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa Mkurudilu,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa Mkurudilu. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja nazi njia panda. Hizi nazo ni chuki za wazazi. Mambo gani kuchaguliana wapenzi wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie, wa nyumbani wa nyumbani.
Mkurudilu, Mkurudilu, Mkurudilu.
Nahisi kama natesa tu nafsi yangu, kwani ninachokifanya sio sawa. Tatizo mama. Mama yangu ni mbaya sana, anafanya hadi namtesa tu kijana wa watu. Naweza nikajua namkomoa, kumbe najikomoa mwenyewe. Nampenda sana Mwika. Kiukweli mama atanisamehe. Ni lazima nimwambie. Nitaendelea kujitesa hadi lini? Hapana bwana, moyo wangu unauma sana. Ni mwaka mzima huu ananihangaikia kijana wa watu, anapita huku napita huku. Kwa kweli hapana, huyu kijana ana moyo sana na inaonekana ni mkweli. Na leo nitafanya juu chini nimpate. Nitaanza na kwao. Nisipomuona nitapita mtaa hadi mtaa. Ni lazima nimwambie huu ukweli, jinsi gani ninavyoumia. Kwa kweli mama, utanisamehe. Acha nifanye ukweli, litakalokuwa acha liwe, lakini siwezi kumwacha.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani.
Nani?
Mimi. Sasa hivi.
Salama.
Samahani, na shida na Mwika. Sijui nimemkuta.
Wewe kama nani?
Mimi ni rafiki yake. Naomba uniitie Mwika, na shida naye muhimu.
Rafiki yake? Mwika hayupo hapa.
Naomba basi hata dakika moja tu, na shida naye muhimu.
Yaani tangia juzi hivyo ulivyokuwa unamsukumiza, unampiga masingi, unamtesa hivyo. Mwaka unapita, leo ndo unakuja kumuulizia. Hivi wewe dada una akili wewe? Hebu toka hapo. Wewe ulimsumbua sana mjomba wangu. Hebu ondoka hapo. Sitaki kukuona, hebu ondoka.
Mwika.
Unijua. Toka.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
Kuna nguvu za asili, msitu wa Mkurudilu, waishio majasiri, msitu wa Mkurudilu, visa vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa Mkurudilu,
chuki za mapenzi kugombanishwa. Mwika.
msitu wa Mkurudilu.
Nilikuja nyumbani kwenu leo.
Ulikuja nyumbani kwetu kufanya nini?
Nilikuwa nakutafuta wewe, lakini mjomba wako amenitukana.
Nahisi kafanya vizuri kukutukana. Maana yani kiukweli inawezekana nikasema kwamba nakuchukia Au inawezekana kwamba nikasema labda sikupendi kwa sababu jinsi unavyoninyanyasa, yaani mpaka familia yangu yenyewe inajua.
Ni sawa. Na ndio maana nimekuja tena hapa. Mwika, mimi sio kwamba sikupendi. Kukusumbua kote huko nilikuwa na maana yangu. Mwika, nakupenda sana.
Tamika, una maana gani? Kwanza isije kuwa umetoka huko, yaani umekuja hapo umekuja kunienjoy tu ili mradi.
Sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana. Ila tatizo ni familia yangu. Mwika, mama yangu ni mbaya sana.
Sasa Tamika, ubaya wa mama yako na mapenzi yangu vitu vili tofauti. Wewe ungenikubalia kama mama yako mbaya, angekuwa tu mzuri kwa sababu kashapata mkwe. Au ubaya ni ubaya gani ambao unaofanya mimi mpaka nisikubaliwe? Nimekaa mwaka mzima. Leo umetoka huko umenikuta hapa, yani hata yani.
Najua nimekukosea sana. Kwa naomba unisamehe. Ila nimekukatalia kwa kukukinga wewe tu. Nilikuwa nahofia yatakukuta makubwa. Kwa nilijua nikikukubalia tu anaweza kukufanyia kitu kibaya. Ila nakupenda.
Tamika, mbona leo umeniambia kitu tofauti sana?
Imani nimekuita shoga yangu. Vipi kuhusu ile ishu?
Ile kuhusu kwa baba?
Eh.
Mwanangu baba ananikazia leo kesho. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi nafanya.
Na wewe au hizo nguvu wewe uzitaki?
Nazitaka vibaya mno. Ila baba ndo ananikazia. Sasa mimi nafanyaje rafiki yangu? Anamtaka mwanae mwingine ampe hizo nguvu.
Pambana na wewe. Kwanza unajua kwanza hizo nguvu unazijua vizuri wewe. Eh? Yaani hizo nguvu, jambo la kwanza, nguvu zinakufanya wewe unakuwa ni kila, yani unajiamini. Jambo la pili, yani zile nguvu zinakufanya wewe yani watu wakuogope, wakuheshimu. Jambo la tatu, zile nguvu, kila jambo lako utakalokuwa unalifanya linaenda hivi kama treni ya umeme.
We.
Pambana.
Basi sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Hilo swala nitalifanyia kazi. Ila tatizo baba anataka kumpa dadangu mimi nguvu, ila sio mimi. Sasa mimi hapo nitafanyaje rafiki yangu?
Nisikilize, pambana. Yaani ikiwezekana lia, lia, angusha lio mpaka babako, yani mpaka babako ashangae. Alafu yani lio lake unaambia baba hili dogo, nazidisha naongeza lio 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 kweli. Yaani unalia hata mtaa mzima wanasikia kilio chako. Upo. Yaani wakisikia watu, yeye mwenyewe anakupa hizo nguvu kwa sababu ataogopa kuzadilika. Kwa mtu anayependa fedhea, kwa mtu anayependa azadilike.
Hamna. Hapana.
We lia anavyokuambia. Yaani lia tena, yaani ukilia kidogo dogo ukiona sikii, lia ni hata sauti toa majirani wasikie, wajue kama kuna msiba. Kwa baba nalia kwa nguvu, mimi natoa sauti majirani tuwasikie. Uone kama hajakupa hizo nguvu.
Basi sawa shoga yangu kwa hiyo poa.
Haya poa. Baadaye basi. Fanya hivyo.
Poa rafiki yangu, siku nitashughulikia.
Poa.
Yeye leo umeniambia kitu ambacho sijawahi kukijua. Nimeambiwa na washikaji kwamba mama yako yuko moja mbili tatu, lakini kopo nakataa kwa sababu nilikuwa nakupenda na ninajua kabisa familia yenu ni ya kawaida. Mama yako kumbe ndo eh? Ah, ila sawa. Achana nayo kwa sababu nimeshaamua kukupenda.
Mimi ndo nimekuja kukukubalia. Naamini utanielewa tu. Na unisamehe kila ambacho nimekufanyia.
Yaani unanifanya siku ya leo niwe na furaha. Ah. Kiukweli mpaka sasa hivi hapa inaonekana kabisa nakuamini.
Kweli
Nakuamini sana. Kumbe zile kunikatalia kote kopo tu hautaki mimi nipate madhara kutokana na mama yako. Ila sio kesi.
kabisa.
Nina wazo. Nina wazo la kutoroka. Tutoroke hapa twende mbali. Sawa.
Huko tukiwa tunapanga chumba, tunakaa wenyewe, tunatengeneza familia. Hata huo uchawi wa mamako hautukuti.
Ni wazo zuri. Maana nasikia mchawi ukikaa naye mbali hakupati.
Kwa sababu hata kama kutumia vijini jini vyake vijini usembe vitata haviji vinaishia katika ukingo tu, kwa sababu tutakopo mtaua tupo.
Sawa basi, mimi nimekubali.
Ila hajakulisisha kidogo, maana usije kwa hiyo ukaja hapo ukaniambia unanipenda kwa unataka mkanitoe kafara.
Hapana bwana.
Eh?
Hapana.
Haya, wajishaue tu. Mimi sitoki kafara. Mimi sitoki kafara hapa. Kama umekuja kwa mipango yako ya kafara hapa umeshindwa.
Hamna bwana, naomba uniamini.
Haya, sawa, mimi nimekuamini.
Kwa basi acha mimi nika andae huko. Nijiandae, nijiibeibe. Tuondoke.
Leo leo. Leo leo.
Tukisubiria si atajua.
Kulaliki.
Basi mimi nikuache.
Sawa.
Baadaye.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
Nitakuonaje na umeniona nina kazi hapa vipi? Hamna nini? Na najichekesha chekesha kama mwendawazimu vipi?
Yaani mama, mimi leo nina furaha.
Furaha nini?
Njoo basi kwa hadithi.
Usinihadisie utumbo wako. Umeniona nina kazi hapa. Hebu niache kwanza nimalizie kufyagia. Fanya kwanza usizungumzie ufyagio wangu.
Mimi leo nina furaha mama.
Furaha nini?
Sio basi nikakuhadithia.
Ngoja nimalizie kufyagia.
Ah, huyo mama acha bana, twende nikakwambie.
Uniambie kitu gani?
Twende bana.
Utakuja kumalizia.
Utafagia mwenyewe baadaye bana.
Ukimaliza utakuja kufyagia.
Ah, utafagia mwenyewe baadaye.
Ah, niambie. Maka unavyojichekesha meno yote 30 nje ah.
Mami mwenzio nishakuwa.
Na hata mimi nakuona umekuwa.
Ndo nimepata mtu. Nimeamua kumkubalia Mwika.
Mwika Mwika huyu huyu.
Ndiyo mama. Kwa hiyo mimi na Mwika sasa hivi ni wapenzi.
Huo upenzi mmeanza lini?
Vipi mwanangu, mbona unafurahi hivyo?
Yaani mama, yaani leo mama nina furaha sana. Yaani hakuna siku ambayo nina furaha kama ya leo.
Mhm.
Kwanza kabisa mama, mimi nataka nipange chumba. Nikakae huko mbali. Niweze kujenga familia na niwe na mji wangu. Alafu pili, unamjua Tamika?
Ndio nafahamu eh?
Yule mwanamke ambaye alikuwa anakuja hapa mara mwisho wa siku tunagombana, mara huku nikimfuatilia hivi toka mwaka jana. Sawa. Sasa leo kanikubalia. Na pia namshukuru Mungu. Yaani mwanamke nampenda sana. Na yule ndo mkweo.
Amekukubalia? Mm. Mwanamke yule, mtoto yule simpendi wala simtaki kumuona katika nyumba yangu. Yaani simtaki kabisa katika hii nyumba yangu, simtaki hata kumuona. Yaani kabisa kwa kweli mwanangu, kama yani ni mwanamke yule, kwa kweli kwangu mimi hapana. Hapana kabisa, simtaki kabisa hapa ndani kwangu.
Mama, maneno gani sasa hayo?
Wewe si umesema Mwika ananisumbua humtaki?
Mama, ndiyo Mwika alikuwa ananisumbua. Lakini mwanaume akiwa anakusumbua kama ana nia na wewe, hamalizi hata mwaka.
Anaachana na wewe. Lakini yeye Mwika hawezi kunichezea kwa sababu ameshamaliza mwaka mzima, ananisubiria mimi tu. Nimeamua nimkubalie, kwani kuna tatizo?
Mama nimkubalie, kwani kuna tatizo? Sasa ninachosema hivi, Mwika hakuoi na humu ndani kwangu simtaki. Na nishakutafutia mchumba anakuoa. Mwanamme mnaoendana, mwanamme mzuri. Usizibe sikio lako nisikilize. Huyo Mwika sijui Mwika simtaki hapa ndani.
Mimi ndo namtaka.
Sasa ukatafute nyumba ya kumleta huyo mchumba. Nishakwambia Mwika hapa haoi. Nishakutafutia mchumba mwenye hela ambaye mnaendana. Huyo Mwika mnaendana wewe na yeye. Kwanza jiangalie wewe na yeye.
Ndio.
Tofauti.
Ndio, na mimi huyo unayemtaka wewe simtaki. Naolewa na Mwika.
Hatutaki mbegu fupi hapa. Nimekwambia Mwika hata kuoa.
Naolewa bwana.
Unataka hutaki utaolewa na huyo mbaba niliyokutafutia. Simtaki Mwika aje hapa. Mwika mfupi kama mbirimbi, uniletee mtu ana midevu kama mishavishavi. Simtaki. Utaolewa na huyo mchumba tuliokutafutia, kwa sababu mwenyewe ushajitambua kuwa umekuwa, utaolewa. Ila Mwika kwangu simtaki. Shakwambia. Mjinga mkubwa. Juzi na jana umekuja kusema Mwika mama ananisumbua. Leo hii Mwika imeona nimkubalie Mwika kijana mzuri. Wewe una akili kweli? Kuolewa utaolewa, unataka utaolewa, hutaki utaolewa. Ndio nishakwambia. Mshenzi wewe. Umepata bali baba lenye hela huko una Mwika Mwika Mwika. Mfupi kama mbilimbi, tuletee mbegu fupi hapa kisa kitu gani? Huyo huyo ndo atakuoa. Simtaki Mwika. Shenzi, unanikalisha chini na acha kazi zangu. Najua una kitu cha maana. Mwika, Mwika, mwiko.
Mwanamke mwenyewe mjomba wako ananiambia wanakusema sehemu zote hizi wanakusema kupitia mwanamke huyo, bado tu unamtaka tena mwanamke huyo huyo.
Sasa mama, yale matatizo ambayo yalikuwa yanasababisha sinasababisha mimi hapa, kama kusemwa, kama mimi kusumbuliwa, mimi ndio nilikuwa namsumbua yeye. Sawa. Kwa hiyo sasa mama, yaani usiwe na maneno makali sana, kwa sababu yule tayari kashakuwa mkweo na mimi tayari na nili tumeshakubaliana, tumeshaongea kila kitu. Sasa nashangaa mimi nakwambia mama, unaanza tena kunidoubt, unaanza kumkataa. Sasa ndo nini sasa mama? Mimi nimekuja hapa nikajua labda nitapata furaha ya mama yangu, umepata mkwe. Kuja hapa tena mama unakataa.
Mwanangu hapana, ila kwa mwanamke yule hapana kabisa. Hapana, kwa ndani hapa hapana. Simtaki na wala sijamkubali kabisa yule mwanamke.
Mimi ndio maana nataka nikapange chumba nikakae huko mbali huko.
Upange tena mwanangu. Nyumba yote hii mwanangu, vyumba mpaka huko nje tumeweka wapangaji, huko nyuma huko kuna vyumba, huku kuna vyumba. Ukapange tena ukaribu hela mwanangu kisa mwanamke huyo? Hapana, huwezi kwenda kupanga hapa hapa, utakaa kwenye hii nyumba na mwanamke huyo simtaki hapa ndani kwangu. Kama kweli nimekuzaa kutoka ndani ya tumbo langu, mwanamke yule utamuoa. Kama sijakuzaa mimi, basi huyo mwanamke uachane naye.
Mimi nilijua tu, mimi nikajua labda nikaja hapa nitapata furaha ya moyo na mamangu nakwambia hivyo, alafu unaona kwamba mimi nilijua tu.
Kwa swala hilo mwanangu, hapana. Kwa kweli hapana kabisa.
Mimi nilijua tu. Yaani ninajua fika mama Tamika kakwambia wewe. Amekwambia mimi hapa uje kunikatalia huku. Sasa nakwambia hivi, wewe yule ni mkweo na mimi mama Tamika ni mkwe wangu. Imeisha hiyo.
Na mimi nakataa, hamna kitu kama hicho kwenye nyumba yangu.
Zinazonichukiza wazazi. Mambo gani kuchaguliana wapenzi wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
MKURUDILU, MKURUDILU,
Baba, nimekuita hapa, samani babangu kwa usumbufu, ila mimi swala langu ni lile lile kuhusu ile nguvu ya kwenye kibuyu.
MKURUDILU.
Baba, mi ile nguvu nahitaji. Nahitaji unipatie nguvu babangu.
Mamangu tulikwambia, lakini siku yetu na mama yako kwamba kile kitu sio kitu kidogo, ni kitu kizito. Wewe huwezi kupambana nacho, wewe huwezi kukibeba kile. Ndio maana unaona mama yangu tumempa yule yule damu yake na kubaliana na kile kitu, na yule ni mkubwa kwako.
Kwa hiyo baba, mimi hapa na ndugu yangu sio damu moja, si ndio?
Damu moja.
Sasa kwa nini mimi hapa mnaninyima?
Nyota yako wewe bado mdogo, huwezi kwa kitu kile, na damu yako wewe sio ya kitu kile.
Huwezi kubeba uzito kama ule. Kwa hivi sasa wewe hata usilie, labda utapofikia makamo fulani utakuwa utaona kwamba inafaa, utapata mama. Kwa hivi sasa wewe usililie wala usipate tabu kuhusu kile. Ni kitu kizito mama yangu, nalilia hatari ile.
Baba, mimi nataka hivyo hivyo.
Hapana.
Mimi nataka nguvu za kuangalia.
Tutaangalia. Tutaangalia baadaye. Hivi sasa acha. Ni kitu cha hatari sana. Basi usio na wasiwasi. Tutaangalia mimi na mamako, eh? Tutaangalia mimi na mamako. Tujue tutakupa cha aina gani, tutakupa nini, sawa? Acha kulia.
Sitaki, mimi nataka kufa.
Sio kitu cha kulilia, kitu kibaya. Utaweza, nitakukimili, utapata mama.
Kuna nguvu za asili, msitu wa MKURUDILU, waishio majasiri, msitu wa MKURUDILU, visa vya mapenzi vinawatesa,
Nalilia hatari, ni hatari. Tangu naing'ang'ania.
Msitu wa MKURUDILU,
Bwana.
chuki za mapenzi kugombanishwa.
Ya kabisa
msitu wa MKURUDILU. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja nazi njia panda.
Vinatafuta. Hatari.
Hizi nazo ni chuki za wazazi.
Kipenzi.
Niambie.
Mambo gani kuchaguliana wapenzi
Ndio.
wa nyumbani?
Yaani ujue wewe ni mwanaume mzuri. Ni mwanaume mzuri sana. Ni mwanaume wa ndoto zangu. Kwa nakupenda.
Serious.
Yeah.
Unajua nikwambia kitu?
Mm.
Mimi nahisi penzi letu hata Mungu mwenyewe itakuwa amelipokea kwa mikono miwili. Unajua kumnyang'anya mtu mwanamke mikononi mwake na watu ambao tunapendana ni kitu kimoja kikubwa sana.
Mm.
Wewe mimi ndo size yako, yani ndo stake yako. Kwa sababu yule jamaa unajua hana hela, nguo zenyewe lazima wewe. Hivi anza kumiliki mtoto kama wewe. Pua ya Kisomali.
Anawezaje kimfano?
Unajua hii ni kama bahati yetu. Sasa tusifanye masiara. Mimi hapa na kama wiki moja nisafiri, nikirudi moja kwa moja mimi nakuja kuoa.
Mm.
Wazazi watujue, maisha yaendelee.
Ila bibi ukisafiri mimi nitakumisi. Nishazoea kuwa na wewe, nitakuwa mpweke.
Najua mpenzi wangu utanimisi tena sana, ila ni swala la muda tu. Unastahimili. Unajua sote wanakuambia wenyewe Waswahili kwamba mambo mazuri yanahitaji haraka, si ndio? Yaani cha msingi ni kunihifadhia tu penzi langu.
Nani?
Ashaanza uswahilini huku. Oya nani? Subiri kidogo baby. Unajua majirani wanakuja kumbabaga chumvi, ngoja dakika moja.
Baby bwana.
Si unajua maisha yenyewe magumu sasa hivi.